Nimekuja hapa maana yangu kuja kuangalia mradi. Na naomba niwaambie sitaki masihara katika hii miradi. Sio, umeelewa? Katika miradi yote ninayosimamia sitaki masihara aina yoyote. Nimekuja hapa kutaka kuja kudhihirisha mradi unaendeleaje. Katika wakurugenzi na waamini wanafanya kazi vizuri. Mkurugenzi wangu wa jiji anafanya kazi vizuri sana. Ndio maana napopata taarifa yoyote zinaweza kuchafua, lazima nizisimamie kwa karibu. Kwa hiyo naomba niwaambie kwa kwanza nimeridhika na spidi ya mradi. Piga makofi tafadhali. Kazi sasa mko asilimia 50. Hivi ndio ninavyotaka, lazima kazi ifanyike hivi. Kumbukeni stendi hii ilianza katika changamoto mbalimbali. Leo hii mmefika asilimia 50. Mimi kama ninamsaidia Mheshimiwa Rais hasa katika miradi hii, nimeridhika kwa spidi ya kazi inavyoenda. Lakini nimeridhika kwa mkuu wa wilaya, viongozi wetu. Nimefurahi hapa nimeona viongozi wa chama, mwenyekiti wa chama huko, mnaonekana huu mradi mna ownership nao, mnausimamia. Nimeridhika mkurugenzi, endelea na kazi yako nzuri. Katika wenzako wengine wote wameshindwa kusimamia hii miradi. Wewe hapo wengine Mheshimiwa Rais ameamua mpaka kunyang'anya fedha, wengine miradi imefutwa. Lakini ninyi mmefanya vizuri mkurugenzi, hongera. Na endelea kufanya kazi hiyo. Na nimeridhika na payment schedule yenu. Mpaka leo hii kazi iliyofanyika ni kubwa kuliko ni malipo nini mlioyalipa. Ndio tunachotaka, sio unaondoka site unakuta malipo ni zaidi kuliko ni kazi iliyofanyika. Hili mimi limenifurahisha. Na endeleeni kusimamia hii kazi. Consultant tunakutegemea sana katika hii kazi. Hakikisha hii kazi hakuna kucompromise katika quality. Hii ndio stand yetu ya kwanza kubwa. Ukiachia sasa hivi inafanana na stand ya Dodoma, lakini hii inaweza ikawa na style yake tofauti na michoro yake ilivyo hapa. Kwa hiyo wewe tunakutegemea sana mpaka mwisho wa siku hii kazi tuione imeenda vizuri.
Unatoa balance. Balance yetu ya mpaka sasa hivi tuna saving ya milioni 230. Kwa hiyo neno variation mimi kama consultant nasema hakuna.
Kwa hiyo tunaenda vizuri.
Tunaenda vizuri.
Haya basi tunaenda site.
Tuna challenge mbili mheshimiwa. Ya kwanza tuna challenge ambayo naomba tuifikishe kwenye mikono yako ni kwamba tuna challenge na TANROADS. Tunajadiliana nao kuhusu barabara upande wa hapa mbele ambayo inafanya jengo letu la utawala lisianze. Kwa hiyo ningeomba hiyo challenge tusaidiwe kuisolve, na tunafanya kazi vizuri na mkurugenzi, tunaenda vizuri, lakini nafikiri inahitaji intervention ya juu ili tuweze kutoka sawa sawa. Hilo la kwanza. La pili, kuna issue ya TARURA kwenye hii barabara inayoshuka hapa. Tunahitaji nao kufanya nao kazi tuone namna hii barabara inaambika. Lakini la tatu na la mwisho, tuna issue ya kufanya squat upgrading kwa upande wa eneo linalozunguka ili tuweze kupata huu mji uko sawa sawa.